Timothy Gichuha na Seth Hassan walionyesha umahiri mkubwa baada ya kuvunja rekodi za awali na kuweka rekodi mpya, huku mashindano ya uogeleaji kwa chipukizi yakikamilika leo katika Shule ya Makini jijini Nairobi. Mashindano hayo yalishuhudia shule 25 zikishiriki, huku zaidi ya waogeleaji chipukizi 500 wakijitokeza.
James Court aliweka rekodi mpya dakika 1 sekunde 46.98 na kuvunja rekodi ya awali ya dakika 1 sekunde 48.55 kwenye shindano la mtindo wa individual medley kitengo cha chipukizi walio kati ya miaka 9 hadi 10, huku Timothy Gichuha akivunja rekodi ya awali ya dakika 1 sekunde 42.12 na kuweka rekodi mpya dakika 1 sekunde 37.23 katika shindano la miaka 11 hadi 12.
I think it's a very thrilling sport. It just wakes you up when you're in the water. And I think I also like hockey a lot, but I think swimming is really good as well.
Every time I go for a gala is an opportunity to improve and learn. In this gala, I improve my time and broke a meet record.
My main target for freestyle is to get 14 seconds, to be way more faster, quicker, and to focus on my breaststroke because that's my slowest stroke.
Katika fainali za mtindo wa fly, Seth Hassan aliweka rekodi mpya dakika 3 sekunde 46.25 na kuvunja rekodi ya awali ya dakika 3 sekunde 48.21.
It feels great because you've got things you can improve on, to work on, and things that you just love, the different strokes and yeah, basically.
After school, I have Poseidon training. Sometimes it's complex and sometimes you feel like giving up, but you always keep pushing yourself.
And how it feels to be a swimmer is like when you compete, the rush it feels to enter that water and compete with other people.
Marvin Guzman, Bebington Anika, Rashad Ali, Dan William, Gilad Karimi na Chloe Hiritson pia waliweka rekodi mpya kwenye vitengo walivyoshiriki.
We normally say sometimes it's an individual event, but sometimes it gets into a team event when it comes to relays. So the fun around it, and when it brings in all the whole family to celebrate the talent that these children have, they are motivated to go to the next level.
Mashindano hayo yalishuhudia shule 25 zikishiriki huku zaidi ya waogeleaji chipukizi 500 wakijitokeza.